Rabian, jambo la nne, aqdul azmi sadiqi ala ightinamihi wa imarati awqatihi bil a'mali salihah. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, kila mmoja anatakiwa awe na dhamira, awe na lengo, awe na nia iliyokuwa ya kweli juu ya kufaidika na mwezi huo na juu ya kuimarisha wakati atakaojaliwa na Allah jalla fi'ula bil a'mali salihati, kwa kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Wapenzi katika imani, mwezi wa Ramadhan ni neema kubwa. Unapoingia usifanye ibada ikawa ibada ile ni ya kawaida, haiwi tofauti na miezi isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Leo kuna mtu unapoingia mwezi wa Ramadhani habadiliki jinsi alivyokuwa katika miezi mingine, basi yuko vile vile katika mwezi wa Ramadhani, hata habadiliki kabisa. Kama ni kusali anaswali kimajungu majungu anavyojua yeye. Kama ni uraibu ambao alikuwa akiutumia katika miezi tofauti, anangoja jioni baada ya kufungua muadhini kama wanavyosema watu, anarudi katika upande wa kumuasi Allah jalla fi'ula. Yani ukimwangalia hana tofauti baina ya miezi mingine matendo anayoyafanya na mwezi wa Ramadhani pindi unapoingia. Wallahi hii ni fursa kubwa. Kila mmoja anatakiwa awe na nia safi, awe na lengo safi. Unapoingia mwezi wa Ramadhan, autumie wakati huu kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mema. Faman sadaqa Allah sadaqahu, yule ambaye atamsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah na yeye atamsadiki kwenye matendo anayoyafanya. Wa aanahu ala ta'a, na atamsaidia yeye juu ya kufanya ibada. Wayassara lahu subula alkhairi, na atamsahalishia zile njia za kufanya kheri katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sharti uwe na nia njema, sharti uwe na dhamira njema ya kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, ni mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi wa neema. Yale machafu yote ambayo Allah alikuwa nikikuasi, ule ubaya wote ambao alikuwa Allah nikiufanya, leo nimeuacha, narudi kwako ya Allah, nia yangu safi, nahitaji unipokee. Wallahi, ukimsadikisha Allah kwenye hayo, na Allah atakuwezesha upate nguvu ya kufanya ibada, na Ramadhani inapomalizika Allah akuzuie usiweze kurudi mahala ulikotoka. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah, mcheni Allah, wakunu ma'a sadiqin, na muwe pamoja na wale ambao ni wakweli. Watu wema walikuwa ni wakweli, masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa ni wakweli. Tunatakiwa tuwaache wale ambao ni marafiki wa uongo, tuacheni mambo ambayo yatuangaisha mbele ya Allah jalla fi'ula, tuyafanye mambo ambayo yatampendeza na kumfurahisha Allah jalla fi'ula. Lazima tuwe wakweli kwenye ibada zetu, lazima tuwe wakweli kwenye nia zetu, lazima tuwe wakweli kwenye malengo ambayo tupo nayo, enyi Waislamu. Kaangalie Suratu Tauba aya nambari 119.